Somehow, lakini all in all tulichokuwa tunakitafuta tumepata point 3. Haijalishi tumefunga na mkono, tumefunga na kichwa, lakini refa amepitisha. Tunashukuru Mungu.
Mechi ya tatu unashinda goli moja na bado unasema una enjoy. Watu wanaweza kashinda kuelewa una enjoy kivipi?
Kama nilivyosema tu kila siku nasema hivyo kuwa tunaweza tukafunga hata goli 10. Mwisho wa siku tunachokitaka ni pointi 3. Unaelewa eh? Ndio maana hata leo tumefunga goli moja, wamefunga bahati nzuri. Tunaenjoy, lakini mwisho wa siku tumepata pointi 3 ambazo tulikuwa tunazitafuta. Yeah.
Point 6 mko juu dhidi ya mnyama. Mechi inazidi kupungua. Race ya UBINGWA unaiona vipi?
Yeah, kwa jicho langu la tatu naona kabisa tuko kileleni na pamepoa, lakini ni shauri tu bench la ufundi, kocha na wengine kwa waongeze basi angalau energy zaidi, kwa sababu haituridhishi hivyo. Unajua expectation ni mbaya sana. Kwa mimi binafsi nitegemea kama tunaweza tukapata hata angalau magoli 3 kuendelea, lakini mwisho wa siku kama ulivyoona, hii sio mbaya, lakini tunawaomba kama inawezekana basi angalau tupate 3 4, sio mbaya kwa timu ambavyo ilivyo kubwa, lakini pia tulivyosajili umeona kabisa. Kwa hiyo tutegemea makubwa zaidi ya hichi ambacho
Musonda bila shaka ndo mlitegemea makubwa kutoka kwake. Mechi ya pili hajafunga. Wenzenu kule mechi ya kwanza kafunga.
Si mlaumu sana kwa sababu ndo mwanzo. Unajua ndo mwanzo anasoma ni namna gani basi yeye anaweza akatupa kitu ambacho tunakitaka. Kwa hiyo saizi ni mapema sana kuanza kumlaumu. Umeona amepambana, amefight over excellence, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, sio mbaya, tutegemee mazuri. Yeah.
Shukrani sana.
Thank you.